Kwa mwaka. Asanteni sana. Na mtazamaji, kabla ya kutamatisha, naangazia taarifa moja hapa ambapo wabunge kaunti ya Nairobi wameendelea kupinga mchakato wa usajili wa makurutu wa KDF, wakimwelekezea lawama waziri wa ulinzi Soipan Tuya kwa kile walichokitaja kuwa uianishaji usio wa haki kwa mchakato huo. Walizungumza na wanahabari katika kikao kilichokamilika muda mfupi uliopita.
In all the other 46 counties, recruitment will be done at the sub-county level. But here in Nairobi, they want to cluster us into just 3 areas. This is unacceptable for Nairobi, because what it will mean, when you come and decide to recruit 7 or 8 sub-counties at Nyayo Stadium, it means people can come even from outside Nairobi. They will come to those centers, they will be recruited, and somebody will say that you conducted recruitment in Nairobi. We've seen this happen before, and that is why we are here. We've seen this happen with other institutions where they've recruited from a single center, and we see beneficiaries from outside Nairobi being recruited. This is the one thing that as members of parliament, this time round, we've said no. You have 17 constituencies in Nairobi. They are all sub-counties. You can recruit in the same manner that has been done in the other 46 counties.
Na mtazamaji, baadhi ya vijana katika wadi ya Marachi Mashariki, eneo bunge la Butula, kaunti ya Busia, ambao wanajihusisha na shughuli ya utengenezaji wa matofali wameitaka serikali